Na kutuongoza katika yote yaliyo mema, ili utume na utumishi wetu alafu uweze kuzaa matunda mazuri kwa ajili ya kanisa lake, matunda mazuri kwa ajili ya sifa na utukufu wake yeye, lakini pia kwa ajili ya amani yetu sisi wanadamu. Pili, tuseme asante kwa Mhashamu Baba Askofu ambaye amekuwa na upendo mkubwa wa kibaba kwetu sote. Kwa sisi mapadre ameweza kutulea tukiwa seminari, kutuwekea mikono tuwe wachungaji ndani ya kanisa na kuweza kututuma mahali mbalimbali tukafanye utume. Yeye ndiye mchungaji mkuu wa jimbo letu. Tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa upendo huo kwetu sote. Tunamwombea afya njema ya mwili na roho, lakini pia tunaendelea kumwomba awe karibu nasi ili kazi ambazo tukabidhi basi tuzifanye kwa upendo na utayari. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru sana sana. Lakini pia nipende kusema neno la asante kwa mheshimiwa sana Padre Stephen Mbili, paroko wa parokia ya Kihesa, ambaye kwa muda huo usiopungua miaka 5 tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Sema baada ya kubadilishwa, yeye na mapadri wachache pale Kihesa ndio tumefanya nao kazi kwa ukaribu kabisa. Namshukuru kama paroko, basi alishirikisha utume na kunielekeza majukumu mbalimbali ya kipadre, na leo nimetumwa Mkimbizi kama paroko. Baba Mbili, nakushukuru sana kwa upendo wako na kuombea afya njema. Msema kwamba parokia Kihesa na Nduli na Mkimbizi ni parokia ndugu, basi tunze undugu huu, tushirikiane na tumtangaze Kristo. Viongozi wetu wakati wanasoma risala na kushukuru wamesema kazi bado haijakamilika, wanasema kawaida, lakini kazi haijaisha. Kwa hiyo kwa niaba ya wanamkimbizi niombe kuwaelekeza viongozi mchungaji wao kama paroko, tutunze undugu wetu ili kazi hiyo ikamilike katika ubora wake na kwa pamoja tufurahie ukarimu wetu. Baba Mbili, nakushukuru sana. Niseme neno la asante kwa mapadre wote ambao wamejumuika hapa, kimtoa Baba Paulo Kikoti na Baba Gerasio Malongo, mimi ndo mdogo kuliko wengine wote. Nawashukuru kwa upendo wao. Nilifika hapa nikiwa mdogo kuliko siku ya leo, na walinipokea vizuri, wakanitia moyo na kunishauri na kunifundisha utume. Kwa kweli nilifarijika kuona kwamba wananipokea na wanashirikisha utume wa kipadre, na leo wameacha majukumu yao kuja kujumuika nasi kwa pamoja kuomba Mwenyezi Mungu abariki utume wetu sisi wana Mkimbizi. Wapendwa mapadre, sitaki kutaja majina yenu, na thamini upendo wenu. Basi Mungu abariki, tuendelee kuwa moja na kwa pamoja tukisema tumtangaze Kristo. Anasema Mzaburi, inapendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Leo sisi tumeonyesha umoja wetu kwa waamini. Nashukuru sana mapadre, asanteni sana. Asante kwa makatekista ambao tumekuwa tukifanya utume pamoja, mnafanya kazi nzuri. Kabla sijaenda kumtembelea mgonjwa, ninyi mnakwenda kwa mgonjwa, safari kuna mgonjwa anataka huduma, sio? Kama ni watoto mtawaandikisha, alafu nije niwafundishe baadaye. Mnashirikiana vizuri katika utume. Mimi nawatakia furaha na bidii katika utume wenu. Ni utume mzuri. Hata mimi kabla sijaandika barua kwenda seminarini nilifundisha katekista wangu, sio? Kwa mnafanya utume mzuri, furahieni utume wenu, mkifuata miongozo ya kanisa, wajibikeni kujenga ufalme wa Mungu. Makatekista nawashukuru sana, asanteni kwa upendo wenu. Asante kwa watawa katika ujumla wake. Nimesema ninyi wajibu wenu ni kuliombea kanisa, kutuombea sisi wachungaji, kusali kwa ajili ya salama na amani ya kanisa, lakini pia dunia yote katika ujumla wake. Tunathamini sadaka yenu na moyo wenu wa sala. Mungu abariki utume huo, nanyi muwe na furaha. Palipo na mtawa pana furaha. Basi kila wakati tunakuwa Niwashukuru ninyi waamini wote kabisa, pasipo kutaja mmoja mmoja, nitasahau, nitalaumiwa, sio? Sitaki kulaumiwa siku ya leo. Basi nathamini na kutambua upendo wenu kwa pamoja, wana Kihesa na wana Mkimbizi, mlinipokea. Sakramenti ya upadre kama ilivyo sakramenti ya ndoa ni sakramenti ya huduma. Padre peke yangu sina maana, pasipokuwa na watu wa kuwahudumia, upadre wangu unakosa maana wake. Nawashukuruni sana kwa kuweza kunipokea na kuruhusu nitoe huduma kati yenu. Ningesema ninyi wana Kihesa na Mkimbizi mmekuwa walimu wazuri kwangu wa namna ya kuhudumu. Sikumbuki mara ya kwanza nilimhudumia mgonjwa wapi, lakini nakumbuka nilikuwa natetemeka sana, wakati nampaka mafuta inakuwaje kwaje, mgonjwa alikuwa amezidiwa. Lakini mgonjwa yule na wale waamini waliokuwa siku ile hawakushtuka, walitia baba asante, nikapata nguvu, na leo nawahudumia wagonjwa na wahudumia waamini kwa furaha kubwa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuruhusu niweze kuwahudumia. Asanteni kwa kunifundisha huduma. Basi Mungu abariki nia moyo wenu wa ibada, atunze upendo wenu kwa mapadre, nanyi pamoja na mapadre wenu tuitangaze Injili ya Kristo na tuendeleze kazi nzuri ya kanisa ya kuweza kupeleka faraja na upendo wa Kristo kwa watu. Asanteni sana. Niwashukuru kwa namna pekee kwa maandalizi ya ningesema shughuli ya kukamilisha nyumba ya mapadri hapa Mkimbizi. Baada ya tarehe 6 Mhashamu Baba Askofu kunipa barua ya uteuzi kama baba paroko wa parokia Mkimbizi, na Baba Mvili kupata barua hiyo, alafu aliwaita na kuonesha umoja wenu. Kumbuka siku ile aliwakusanya wote hapa wana Kihesa na mkaja mikakati ya pamoja kuona kwamba parokia ya nyumba ya mapadri inakamilika vizuri kwa wakati na katika ubora wake. Mlipokea mapenzi ya Baba Askofu kwetu sisi wana Mkimbizi na Kihesa na mkuweza kuwajibika sawa sawa. Nilikuwa namuonea huruma Baba Mvili wakati fulani kutoka mbali na kimbia kimbia, ananiambia naenda wapi? Anapata hata mchana hali chakula, jioni anatoka kuchelewa, lakini nafahamu kwamba anakuja Mkimbizi kufanya maandalizi. Na juma zima hili nimeona wanakwaya na waamini katika ujumla wenu mmetolea sadaka kubwa. Basi Mungu abariki ukarimu huo, abariki mapendo yenu na kuwatia nguvu muendelee kutumia karama, vipawa na mali zenu kwa ajili ya utume wa kanisa, ili katika ambayo mtakuwa mnayafanya Mungu atukuzwe, nasi wanadamu kwa pamoja tujaliwe kupata wokovu. Waamini wa Kihesa na Mkimbizi, Baba Mvili na wote ambao nao pia unafanya nao shughuli hizo, na washukuruni sana na Mungu awabariki. Asanteni watoto, sijawasikia watoto mpo? Wanania siachi. Wananiambia wazazi nimechoka kweli? Wanasema eti nimechoka kweli? Watoto mpo? Haya. Ngoja niwaambie kitu, mmependeza bwana. Unajua mmependeza kuliko watu wote. Ninyi hapa mmependeza, mjipigie makofi bwana. Mungu Baba. Asanteni sana kwa sababu mmeimba vizuri. Ngoja niwaombee hapa hapa kwa wazazi wenu. Mwezi wa 12, wapendwa wazazi, tutakuwa na kongamano la Chuo Mtakatifu Jimbo la Iringa, itafanyika kule Kigonzile kwenye shule za Mtakatifu Dominic Savio. Watoto hawa ni wazuri, wachangamfu na baadaye watakuja kutuimbia hapa. Naomba niwaombee kwa niaba yao, niombe ninyi wazazi muweze kuwachangia gharama za Kila mtoto anapaswa kuchangia gharama ya ushiriki shilingi 15,000. Ni kubwa eti wazazi? Kila mtoto gharama ya ushiriki wao kwenye kongamano ni shilingi 10,000 na ni kubwa sana wazazi. Alafu nikauliza kule Kisesa tunatoa shilingi ngapi? Au kwenye sherehe za harusi. Kwa hiyo naomba tuwachangie, tutakuwa na kongamano hilo kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 12. Parokia ya Kihesa ilipewa watoto wasiopungua 100, sio? Kwa kweli 200. Parokia ya Kihesa waliambiwa walete watoto 200. Sisi wa Mkimbizi na parokia zingine tunatakiwa tupeleke watoto 100, sio? Kwa hiyo naomba wazazi tuwachangie watoto hao waweze kwenda kushiriki kongamano lao zile, waendelee kulelewa kiroho, walelewe kiimani, lakini pia maisha ya utume na misionari ndani ya kanisa. Watoto wasema watoto watawachangia. Jambo la msingi ni msiwakwaze, sikia? Rudi nyumbani kaoshe vyombo vizuri, ufue na nguo, alafu mkasikiliza watawachangia. Sawa watoto? Basi baada ya neno la asante niwe na ombi kwa pamoja. Kabla tualike Baba Askofu, niwaalike sote kama wanakanisa, kwa namna pekee sisi wanamkimbizi tuwe na moyo wa sala, tusali kwa pamoja. Yamesemwa hapa mafanikio, tumeshangilia, lakini pia tumesema changamoto, sio? Tumesema ushiriki hafifu kwenye sala za jumuiya, hasa akina baba. Kina baba mpo? Baba zangu mpo? Basi mawasiliano askofu, wazee wangu watatu wanapofika hapa tuongee nao waweze kusali kwenye jumuiya. Lakini niwaalike pamoja wapendwa waamini, kama wana Kihesa, wanamkimbizi na kanisa, tusali kwa pamoja sala za binafsi, tusali kwa pamoja kwenye jumuiya, tusali kwa pamoja kwenye ibada mbalimbali kama wanakanisa. Kuni ninyi wanamkimbizi, kupitia jumuiya ndogo ndogo ndio tutapata huduma mbalimbali za kanisa. Leo hapa nafahamu kuna wageni wengi, sio? Kihesa, Mkimbizi, Usokami, Nyororo na parokia zingine nyingi, sio? Kupitia jumuiya ndogo ndogo ndio tunajuana. Kupitia jumuiya ndogo ndogo ndio tunapata huduma za kanisa. Kwa hiyo niombe na niwaalike sote kwa pamoja kabisa tushiriki ibada za jumuiya. Kule ndio msingi wa kanisa, kule ndiko ambapo tunajuana. Kwa hiyo naomba tusipuuze ibada za jumuiya. Na tunaposema kupitia jumuiya ndogo ndogo ndiko tunajuana, na kupitia jumuiya ndogo ndogo tunapokea huduma mbalimbali za kanisa. Siache kusali. Lakini pia niwaalike tupokee sakramenti mbalimbali. Leo hapa mmenishika mkono kama sehemu ya kunitia nguvu kuanza utume, sio? Mimi pia nawashukuru sana kwa ukarimu huo, nami natolea sadaka pale Kihesa. Baba Mvile alikuwa ameelekeza kila siku asubuhi ni sali sala ya kanisa, masifu ya asubuhi, na siku za Alhamisi tuliabudu Ekaristi Takatifu na tukasali sala ya kanisa masifu ya jioni kwa kila juma, sio? Basi kile ambacho nimeshika mkono mimi siku ya leo hapa, nami pia kwa niaba yenu nakitoa sadaka, mtakwenda kupata nakala chache za vile masifu tuweze kusali pamoja sisi wana Mkimbizi. Tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu amesogezea vitabu vile pale kwenye duka la vitabu. Kitabu kimoja gharama yake ni shilingi 55,000. Na mimi nimepata kitu fulani hapa, tumetoa kwa pamoja leo. Baada ya misa wala kesho tutakwenda pale bookshop kupata vitabu vile, ili Jumatatu mara baada ya misa asubuhi tuweze kusali kwa pamoja, na Alhamisi tuweze kuimba masifu hayo na kuabudu Ekaristi Takatifu. Niwashukuru sana kwa ukarimu huo, na karibuni tusali pamoja na kanisa wenzetu sala hiyo ya kanisa kuanzia Jumatatu masifu ya asubuhi mara baada ya misa, na Alhamisi tutasali masifu hayo tukimwabudu Yesu wa Ekaristi. Karibuni sana tuweze kusali kwa pamoja, na Yesu wa Ekaristi apokee ibada zetu Hapa nashukuru sana kwa upendo wenu, karibuni sana kwa hapa Mkimbizi, mwendelee kutuombea na kushika mkono sisi wanaparokia wachanga. Asanteni sana.